Kwa sasa hivi, nataka nikulete kwa sasa hivi ya kwamba mko na timu yenu ambayo mliweza kuitengeneza na upande wa serikali pia wako na timu yao waliweza kuitengeneza kwenye mazungumzo.
Hakuna. Mimi kitendo nilichofanyiwa kwanza, nataka kukemea serikali sana.
Aha.
Yeah? As a leader, you should not hold me like that. You should not arrest me like that.
True.
Mimi si mtu wa kushikwa hivyo kama mimi ni mwizi. Na alafu ananipeleka mimi katika five police stations. Ananipeleka mimi, walikuwa wananipeleka mimi Gigiri. Wakachange kunipeleka huko. Wakanipeleka mimi ile Banana police station. Walipoambiwa baba anakuja huko, wakanitoa huko, wakanipeleka Kikuyu police station. Walipofika Kilifi police station, wakaambia baba pia amechange route, sasa anakuja Kikuyu police station. Wakanitoa hapo, wakanipeleka sasa Kiambu police station. Wasikia? Alafu unapelekwa huko, umepelekwa ndani ya ma plantation huko, ya mabanana plantation huko, sijui na nini, unatiwa ndani ya mikahawa na nini, hujui unaenda wapi, eh? Alafu unatolewa, wakanipeleka mimi Kiambu police station mwisho.
Okay.
Na nikashikwa mimi kama kiongozi wa Senate, na akashikwa mwingine ambaye anaitwa Opiyo Wandayi ambaye ni kiongozi ndani ya bunge la kitaifa.
Ndani ya bunge la kitaifa, naam.
Unasikia? Na sote ukizuia hawa wa leaders wawili katika chambers mbili za parliament, umezuia kiongozi wa Senate na bunge la kitaifa, ukiwazuia hao, kutakuwa na bunge?
Aha. Senate na bunge la kitaifa. Alright.
Kutakuwa na bunge?
Itakuwa ni kama umemaliza upinzani, sio?
Nakuuliza. Yes, hiyo ndio ilikuwa nia yao, kwa sababu walikuwa wanataka kupitisha mkataba, walikuwa wanataka kupitisha nini, hiyo bili yao ya IEBC.
Sasa nataka ni
Unasikia?
Okay.
Na sasa tulipokuwa sisi hatuko, si ndio walipitisha?
Aha. Alright.
Eh? Hiyo hutaki kuuliza.
Okay, tutalizungumzia hilo swala la IEBC, mheshimiwa.
Naweza kukuambia mengi yaliyotokea. Unaelewa? Kwa hiyo ukae ukijua ikishua kiongozi wa walio wachache ambao ni kiongozi wa upinzani akishikwa, unajaribu kutawanya wale wanaowafuata wafuasi wote ili waogope, umeweka uoga ama wasiseme chochote.
Aha. Okay.
Na bunge wakati huo ukiangalia, bunge lilikosa watu wa upinzani kabisa.
Okay. Kwa sababu ya muda nataka tuje katika hizi timu mbili ambazo zimeweza kuundwa. Upande wenu kama upinzani mnao timu yenu ambayo mliweza kuiunda, upande wa serikali pia kuna timu yao ambao wameweza kuiunda.
Alafu nakuuliza, je, mimi wajua yale mashtaka niliyoshtakiwa nayo?
Lakini ni kama kuna
Wajua?
labda uniambie.
Eh?
Labda uniambie.
Wajua yale mashtaka niliyoshtakiwa nayo? Navunja kioo cha gari ya Volkswagen ambacho kioo hicho cha kuangalia mbele pale mbele, eh, kiko na bei ya shilingi milioni 1.
Aha.
Ati mimi nafanya uhalifu, mimi jaji, mimi nafanya uhalifu, mimi na Wandayi, wa bunge wawili viongozi wa bunge la Senate na bunge la kitaifa kushirikiana kuvunja kioo cha shilingi 100 milioni 1 cha Volkswagen KAB, wasikia, gari ambayo ina zaidi ya miaka 20, zile Beetle kile, milioni 1.
Ah, Aha. Aha. Kuvunja kioo cha milioni 1. Aha. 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 Alright.
Hiyo ni charge kweli unaweza kuniwekea mimi?
Pole sana kwa
Mimi sijaingia ndani ya police station, ngoja nikwambie, sijakaa ndani ya mara ya kwanza kupelekwa ndani ya police station, lakini nimekuwa nikipeleka watu wengi sana kama mahabusu, unasikia?
aha, hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza.
Na mimi nataka kusema tu kitu moja cha ambacho ni cha kusikitisha, eh?
Aha. Aha.
Unanipeleka katika jela ya Kamiti, jela ambayo ni ya wafungwa wauzaji madawa ya kulevya, yale hardcores, wale wakuninio. Alafu mimi pia vile vile hiyo ni jela ya wale watu ambao ni majangili ambao wanaweza kuangusha hata KICC, wanaweza kuangusha, wanaweza kuja hapa hata hii Cannon Towers ikaletwa chini.
Okay.
Unasikia?
Okay.
Unanipeleka mimi katika Kamiti ya ile koti ya kushtakiwa, unanishtaki mimi katika koti ya wale watu wahalifu wa hali ya juu sana, eh?
Pole sana, pole sana, pole sana mheshimiwa, inaonekana ni tukio ambalo lilikuudhi sana.
You can't do that, you can't do that, you can't do that.
Pole sana kwa hilo
Alafu wanatoa walinzi wangu ambao mimi nikishinda kiti kama mbunge ni lazima nipewe mheshimiwa, lazima nipewe mlinzi, ni haki yangu.
ulikuwa nao. Okay.
Na inaenda sasa, imekuwa kama boy, hii serikali imefanya kama boy ilifanyia mimi privilege, ni favor. It's not a favor, it's my right.
Okay, pole sana.
Kupewa mlinzi ni lazima, na hata hivi sasa walinzi hawajaregeshwa ninavyokuambia.
Pole sana pole sana mheshimiwa. Aha. Aha. Hamjarejeshewa walinzi mpaka sasa hivi.
Yes, they have taken everything.
Nakumbuka hata Sifuna senator wakati alikuja hapa nikamhoja alikuwa hana walinzi.
Ni makosa sana. Yes, ni makosa sana.
Alright, pole sana kwa hilo, lakini kwa sababu ya muda ninge
Kwa hiyo lazima hii serikali tuikemee vilivyo, na kwamba izingatie maadili ya sheria za nchi hii na iheshimu waheshimiwa wanaochaguliwa na wananchi.
Okay. Mhm. Aha. Okay. Okay. Alright. Aha. Kwa sababu ya muda mheshimiwa, ningependa tuweze kusonga mbele katika hili swala. Sasa hivi ni kwamba mumesitisha maandamano, japo kiongozi wenu jana alisema kwamba mtarejelea haya maandamano, lakini kuna hizi timu mbili ambao ziliweza kuundwa. Nyinyi mko na timu yenu na upande huo wengine uko na timu yenu, lakini bado inaonekana kwamba kuna vuta ni kuvute. Labda ni nini haswa ambacho mnakitaka? Kwa sababu yule Mkenya wa kawaida pale nje huenda haelewi bipartisan approach. Huwa wengine wanasema wanataka nje ya bunge, wengine wanasema lazima majadiliano yafanyiwe ndani ya bunge, wengine mnasema mnataka kama vile ya 2008 2007 pale wakati wa Kofi Annan. Labda ni nini hasa ambacho mnakitaka katika haya mazungumzo nyinyi kama upinzani?
Hiyo naita bipartisan, ni kwamba kusiwe na mapendeleo ya upande wowote, ni kwamba kila atakayekuwa amechaguliwa katika kitengo hicho cha jopo hilo la watu 7, wawe watakutana, wataweza kujadiliana, na katika kujadiliana wewe utaleta vile unavyotaka kwamba vijadiliwe, sikia, vikuwe katika mjadiliano, na mimi nitaleta vile vyangu ambavyo nataka vijadiliwe viwe katika mkutano huo. Alafu sasa ndio tukaunda hilo jopo ili 7 kwa upande wa Kenya Kwanza na 7 kwa upande wa Azimio.
Kwa upande wa Azimio, naam.
Ona? So hawa wanakutana.
Sasa shida inatokea wapi? Shida inatokea wapi?
Hakujatokea shida kwa sababu sisi kama Azimio tumeweza kupatia listi yetu ya watu 7.
Aha. Aha.
Upande wa Kenya Kwanza wao wameweza kuweka pia upande wa watu wao ni watu 7.
Kena ni yule ambaye mna Aha.
Lakini nakwambiaje, katika masheria za vyama kuungana, coalition party, coalition of parties, ni kwamba chama cha Jubilee kuanzia kinara wao Gideon Moi na kuja kwa Secretary General wao huyo Jeremiah Kioni, wao wako katika, wameshikilia ule mkataba ambao upo sasa wa Azimio, na ni kwamba chama cha Jubilee kiko ndani ya Azimio.
Aha. Aha. Wa Azimio. Ndani ya sema, aha.
Lakini unaweza kuona tabia za ukora ama tabia mbaya, tabia za uzembe wa kuweza kwenda kununua
Viongozi wa upinzani.
viongozi wa upinzani, jambo la aibu.
Aha.
Hata mimi pia nataka kukemea vibaya sana wale wanafanya siasa za umalaya, manake hizi ni siasa, political prostitution, ya kwamba wao wanaweza kununuliwa na pesa. My friend, wale waliokupigia kura wakakupeleka kule walikuamini wewe ndani ya hicho chama, ndio wakakupa kura. Kama mimi siwezi kugeukia watu wa Kilifi leo niwageukie niwaendee kinyume, niingie upande mwingine nianze kuimba nyimbo ingine, na hali wao walichagua mimi wakiamini kwamba mimi niko na msimamo na nitakita hapa hapa nilipo na nitaweza kusaidiana na Baba Raila Amolo Odinga kutengeza serikali ambao walikuwa wako na imani serikali hiyo itafanywa na itakuweko na itawasaidia.
Uingie upande mwingine.
Leo nianze kugeuza kitambi hapa nikuwe kama lumbwi,
Kwa hivyo hiyo ndo shida ambayo mko nao sasa hivi.
Narmanya lumbwi, narmanya lumbwi, hilo sasa niwe kama kinyonga sasa, nigeuze rangi niende upande ule nianze kutukana.
Kinyonga, sio?
Ulisikia mtu akatukana mamake? Ulisikia leo wewe ukazaliwa ukasema mamako hana sura nzuri, yule mwingine mama mwingine ndio mwenye sura nzuri, ukaenda kule, huyo hata kuwa mamako hata ukafanya nini, hata kuwa mamako. Mamako ni yule aliyekuzaa, hata akiwa na sura mbaya ndio huyo huyo mamako. Ile kitu tunaona hapa ni uzembe wa wanasiasa ama ule usiasa ya umalaya inaendelea, na ni jambo la aibu na la kukemewa vibaya sana.
Aha. Sasa okay.
Na sisi mmojawapo katika yale matakwa tunayotaka ni kwamba mtu yoyote atakayevunja amri hiyo kwamba umechaguliwa na tikiti hii, ukifika kule unageuza unaenda tikiti hii,
Aha. Aha. Unageuza unaingia katika aha.
wewe ni lazima utoke chama uende ukatafute kura tena
Na kile chama ambacho umejiunga nacho sasa hivi.
umejiunga nacho, ili wananchi sasa wakuweke katika mizani, alafu wananchi waweze kukupigia kura.
Aha. Alright. Okay. Alright. Naomba tupate habari.
Na tufikiria hiyo sheria tukiweza kuiweka, basi ujue Huu malaya wa kisiasa utaisha
Aha. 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 Wa kisiasa. Aha. Okay. Naomba tupate habari kwa ufupi, alafu tukirudi tutakuwa tunaangazia hili swala bado vile vile la mazungumzo. Kinara wenu jana alisema ya kwamba mtakuwa mnarejelea maandamano, mazungumzo parallel, mazungumzo yanaendelea na maandamano huku yakiwa yanaendelea.
sambamba,
Tutakuwa tunaligusia hilo, kwa nini wa hivyo, kwa nini msipeane mazungumzo nafasi? Lakini kwa sasa hivi acha tuweze kumpisha Mbeyu Chirume hapa atupashe habari kwa kifupi.
safi kabisa.
Hapo ukiwa pamoja na Mufasa kuna Juliani, kibao ambacho kinatufungulia rasmi chanja maswala sasa hivi. Studioni bado niko naye seneta wa kaunti ya Kilifi Stewart Madzayo, ambaye pia vilevile ni kiongozi wa wachache katika bunge la Senate. Najadili maswala mengi zaidi, msikilizaji. Tumezungumzia mdahalo huu tumeuanza kuanzia saa 1 na bado huu ni kama mwendelezo tu, tunazidi kuangazia maswala mbalimbali.
Sawa,
Tutakuwa tunaguzia maswala ya pwani na Kilifi kiujumla, ambapo ndio natoka mheshimiwa, lakini sasa hivi nataka tuweze kumalizana na haya maswala ya kitaifa, maswala ya maandamano kiujumla. Msikilizaji, baadaye nitakuwa nafungulia laini zangu za simu, baadaye nitakuwa nafungulia laini zangu za arafa pia vile vile nitakuwa naziangalia upande wa pili, lakini kwa sasa hivi acha niweze nimkaribishe kwa mara nyingine tena. Karibu sana katika Chanja Maswala kwa mara nyingine mheshimiwa. Tulikuwa tumefikia katika hili swala la hizi ya kwamba mazungumzo yanaendelea, lakini jana kiongozi wenu akaitisha maandamano.
shukran.
Kwa nini iwe hivyo? Kwa nini msipee mazungumzo nafasi? Ama inaonekana ya kwamba nyinyi watu mnafurahia, you enjoy demonstrating, mheshimiwa?
Kama nilivyokuambia tokea hapo awali ya kwamba maandamano ni haki yetu, haki ya kila Mkenya, na hiyo haki hiyo iko ndani ya vitabu vya sheria, na kitabu kikuu cha sheria ni katiba, na katiba imesema ya kwamba katika kipengele cha 37 kila Mkenya ana haki ya kuandamana apendavyo.
Lakini kama serikali imesema yale masuala ambayo mnaandamana nayo,
Sawa sawa. Sasa kuja kukujibu, hatuna haja ya kueleza. Ukishasema tu wewe utaandamana, ni maelezo tosha. Huna haja ya kusema unaandamana kwa sababu gani na nini na nini. Utayaeleza pale sasa wakati watu wakiwa wamefika. Na kama hiyo Jumapili sisi tunakutana ndani ya Kamukunji, unaelewa?
Sasa kwa nini muandamane na hata serikali ilikubali kukaa chini na nyinyi kuendelea mazungumzo?
Tunaenda Kamukunji, na kama sote tumekubaliana kwenda Kamukunji, tunaenda huko Kamukunji. Na kama utaita hayo kama maandamano, so be it.
Kwa nini mnafanya hivyo?
Tunaenda Kamukunji, tunaenda kueleza wananchi sasa ya kwamba wale ndio lazima iende sambamba.
Kwa nini mnafanya hivyo? Mazungumzo yanaendelea huku mnaandamana. Kwa nini? Mbona msipee mazungumzo nafasi? Kwa sababu nakumbuka hata kinara wenu yule Raila Odinga alisema
Wajua vitu vyote huenda sambamba, huenda sambamba. Chochote unachofanya wewe, kama unataka nikueleze, bado wewe ni kijana, nitakueleza. Unajua ama namna gani? Kila kitu lazima kiende sambamba boss.
Kwa hivyo.